Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu kwa kuweza kujiunga nasi kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 kamili majira ya Afrika ya Mashariki. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, nipo studioni kwa ajili yako kukujuza taarifa zilizoibuka nchini Kenya, Afrika ya Mashariki, barani Afrika na pia kote ulimwenguni. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Fredrick Wambua, mfasiri kwenye lugha ya ishara atakuwa ni Priscilla Mwangi. Tuweze kuandamana moja kwa moja hadi tamati ya taarifa hizi, lakini kwanza ni vidokezo. Askofu mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki apinga mpango wa kutoza makanisa ushuru.
Mundu lotwaie muswada bungeni ayasya kanisa wivae koti ayumbe maivitukithya muswada usu mesilie muno.
Rais Ruto alalama kutokana na madeni ya riba ya juu yanayokopeshwa mataifa ya Afrika.
As we approach the fourth Financing for Development Forum in 2025, imaginative solutions for debt relief and development financing are essential to close the SDG gap.
Mswada wa kutokuwa na imani wawasilishwa katika bunge la Seneti dhidi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua.
This is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House.
Na viongozi wa upinzani nchini Tanzania wakamatwa na maafisa wa polisi kabla ya maandamano yao kuanza.
Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa.
Askofu mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki apinga mpango wa kutoza makanisa.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mkunradhi mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu kwa hitilafu ya mitambo. Sasa ni kupasha taarifa ambayo tumepea kipaumbele siku hii ya leo. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki amepinga vikali mpango wa serikali ya kitaifa ya kutoza makanisa nchini ushuru, akielezea kuwa makanisa yana majukumu mengi katika jamii na kuyatoza ushuru kutakuwa kuhitilafiana na majukumu hayo. Askofu Ndambuki ambaye amezungumza katika hafla ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa la ABC eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, amekuwa kiongozi wa kanisa wa hivi punde kuzungumzia sheria hiyo inayolenga kudhibiti makanisa nchini. Tayari muungano wa makanisa ya Kipentekosti yalikuwa yamepinga mswada huo uliowasilishwa naye seneta wa Tana River Danson Mungatana.
Thank you.
Askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Mashariki, Kati, Kusini mwa Afrika na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amepinga mpango wa serikali ya kitaifa kutoza ushuru makanisa na kuwataka wabunge kufikiria sana na kujadiliana kabla ya kuupitisha mswada huo kwenye bunge la kitaifa.
Mundu lotwa ye muswada mbungeni ayasya kanisa wivae koti ayumbe maivĩtũkĩthya mũswada ũsu mesilie mũno na eva nĩ koti w'o nĩ koti ũngĩ ũilyĩ ata we kanisa.
Askofu mkuu alidokeza kuwa sadaka na fungu la kumi hutolewa na waumini kwa moyo wa kupenda na haoni haja ya kuyatoza makanisa ushuru, pesa ambayo wanaitumia kuwalipa wachungaji na pia kuendeleza miradi tofauti ya kanisa.
Ikanisa ikuna biasala matulei mbesa isu tusisye life ya syana sya pastor na pastor na mapasta ala makwa matia syana. We should not be taxed. Kwa mavathũkanie nĩ kanisa ya mũthemba mwaũ yĩla yaĩle umya koti ethwa ve ya mũndũ aĩve koti.
Alisema kuwa majukumu ambayo kanisa limejitwika ni sawa na kusaidia serikali mahali haiwezi kufikia, kama vile kutoa ardhi za kujenga shule, kusaidia kujenga madarasa iwapo wamefadhili shule, kuwasaidia watoto wasiojiweza na yatima kupata elimu, akiitaka serikali kutofautisha ni makanisa yepi yanayopaswa kutozwa ushuru, kwani makanisa ya kweli ni ya jamii na sio mtu binafsi.
Silikali ndianĩa kundu kwonthe ti mbua ona mbua ndianĩasya, yeah? Na kundu kula kwi gaps nivo religion syukaa kati ikausuisya maana.
Aidha, askofu mkuu alisema kuwa asilimia 70 ya shule zimefadhiliwa na makanisa na iwapo makanisa yameimarika na kuanzisha miradi ya kibiashara au kuzalisha mapato, yanaweza kutoa ushuru kama vile yamekuwa yakifanya, lakini sio sadaka inayotolewa na waumini siku ya Jumapili. Hiyo sio biashara.
70% ya schools education in Kenya is sponsored by the church. 30% ni social DEB and others. Isn't that not a big wrong? Even our investments, twaiva VAT, VAT itiiva tuyule kila kindu indi vaikongelwa koti ungi twaiva VAT tuyaka mbesa ila ingi iekwe. We also give back to the community.
Haya yanajia siku 4 tu baada ya viongozi wa makanisa kutoka kaunti ya Migori wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la PEFA kupinga mpango wa serikali kutoza makanisa ushuru.
You cannot tax an offering and a tithe that is given in a church on a Sunday or a weekday.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki alizungumza haya kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Woyani, eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, alikoandamana na askofu wa ABC maeneo hayo, Askofu Dr. Meshack Mukwilu, ibada iliyohusisha hafla ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa hilo.
Ĩsyĩtwanĩ ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu. Yasya, to the glory of God. ABC Woyani was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East Central and Southern Africa, and the Chairman NCCK on the 22nd September 2024. And I want to declare this house of God opened and dedicated within the year of the Lord.
Caro Christopher, Undugu TV.
Na tukiachia hayo na kuangazia mengine ni kwamba Rais William Ruto amelalama kutokana na madeni ya riba ya juu anayosema yanakopeshewa mataifa ya Afrika kutoka mashirika ya mikopo ya kimataifa. Akihutubia kongamano la Umoja wa Mataifa la UN, Ruto amedokezea kuwa mataifa ya Afrika yanapokea faida kidogo kutokana na teknolojia na ambayo rasilimali ya kutengeneza mitambo ya teknolojia inatoka Afrika. Aidha, amependekeza haja ya kuwepo kwa mwakilishi wa kudumu katika kamati ya kiusalama ya Umoja wa Kimataifa. Taarifa ile umeandaliwa na mwanahabari wetu Zablon Macharia.
Akihutubia kongamano la Umoja wa Kimataifa, Rais William Ruto amesikitika kutokana na jinsi mataifa ya Afrika yanaendelea kupokea madeni ya riba ya juu, akipendekeza kuwepo kwa mabadiliko ili mataifa ya Afrika yaweze kupokea madeni watakayolipa kwa muda mrefu na yaliyo na riba ya chini.
And developing countries, particularly in Africa and the Global South, are facing severe funding shortages and the gap is widening. At the 2023 UN SDG Summit, we highlighted the urgent need to overhaul the global financial system. As we approach the fourth Financing for Development Forum in 2025, imaginative solutions for debt relief and development financing are essential to close the SDG gap.
Ruto pia amesikitika kutokana na jinsi teknolojia katika bara la Afrika iko chini wakati ambao rasilimali nyingi za kufaulisha teknolojia zinatoka Afrika.
2 weeks ago, I launched Climate Works, a program to employ 200,000 young people in sustainable public works focused on ecological restoration and infrastructure. But we must recognize that the pace of technological advancement, particularly with AI, is widening the global digital divide. Africa holds critical resources for the tech revolution, yet receives disproportionately low benefits.
Na kutokana na pendekezo la mataifa ya Afrika la kuwepo na mwakilishi wa kudumu katika kamati ya kiusalama ya Umoja wa Mataifa, Ruto amedokeza kuwa huu ni wakati mwafaka. Akitetea hoja ile, amesisitiza kuwa wanaendelea kutia fora katika harakati za kurejesha amani Haiti.
We must address the historical injustice of Africa's lack of permanent representation on the UN Security Council as a matter of justice in the ongoing UN reforms. To declare Kenya's commitment to contribute to an international security support mission to Haiti. Yesterday, I was in Port-au-Prince to witness the significant progress made by Kenya's Africa-led mission, even with the constraints of limited resources. What looked like mission impossible is now a present and real possibility.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Na kwingineko ni kwamba seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana amewasilisha mswada mbele ya spika wa bunge la seneti ya kutokuwa na imani na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Seneta huyu akidokezea kwa matamshi ya Gachagua ya hivi karibuni yamedunisha baadhi ya jamii humu nchini, jambo linaloweza kuleta mivutano ya kijamii. Haya yanajiri huku katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi Francis Atwoli akimshutumu naibu rais kwa kile anasema ni kuendeleza siasa, akisema hafai kuikosoa serikali aliyoshiriki kuiunda.
Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion of other regions of the Republic of Kenya, to the exclusion of other counties such as Tana River County in the Republic of Kenya. So this is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House, give notice of the motion, and debate the censure motion against the holder of the office of Deputy President of the Republic of Kenya.
Na taarifa hiyo ya seneta Mungatana inanipea fursa ya kuweza kumeza mate Lakini nina arafa zilizo hapa. Huyu anasema sibanduki kamwe kutoka Undugu TV, ni Wycliffe Ongeri kutoka maeneo ya The River. Asante sana Wycliffe Ongeri. Mwingine anasema Enoch Kombati kutoka Mathare North Area anasema tuko pamoja hadi tamati. Shukran. Mwingine akisema hujambo Undugu, mi ni Vero watching Undugu Matukio from Kajiado. Anasema tunapinga mswada wa kanisa kutozwa ushuru, hiyo haiwezekani. Pongezi kwa news nzuri. Asante sana mpenzi mtazamaji, na azamia kwa muda usiokuwa mrefu nitaibuka na taarifa zaidi. Endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Wahadhiri na wafanyikazi katika vyuo vikuu 35 vya umma nchini walio chini ya miungano ya KUSU na UASU wameendelea na mgomo wao kwa wiki ya pili sasa. Wahadhiri hao wakiapa kutorejea vyuoni hadi pale watakapoafikiana na serikali kupitia Wizara ya Elimu. Uongozi wa muungano wa UASU ukipinga madai kuwa walikubaliana na Wizara ya Elimu, wakisema hakuna mazungumzo ambayo yamefanyika.
Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu unapoingia wiki ya pili, masomo katika vyuo vikuu vya umma yamezidi kulemazwa. Wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu walio chini ya miungano ya UASU na KUSU tawi la Nairobi waliandamana wakielekea katika afisi za Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya, huku wakisema kuwa hawatasitisha mgomo wao.
Who is this? Who is it? That can be equated to a professor. Yeah. Tell me.
Nobody.
I want to say this, colleagues. Kumbe you don't know UASU.
Yeah. Tell them.
The University Academic Staff Union, the way you are seeing, they have said no. They will say no wherever. And I want to impress upon you, we are not bulging. It might get hotter. It might get hotter.
Wahadhiri hawa walionekana kujawa na ghadhabu, wakisema kuwa ni wakati wa Wizara ya Elimu kuwatumikia wahadhiri na kuacha kukandamiza haki zao.
Going to allow you to suppress the rights of dons in this country. The freedom you are enjoying, people died for it. And I want to say, as academic staff and university staff, our rights will not be trampled upon.
Baadhi ya matakwa ambayo wahadhiri wanazidi kushinikiza ni pamoja na kutekelezwa kwa mkataba wa mwaka 2021-2025, wahadhiri kupewa bima ya afya inayowalinda kikamilifu miongoni mwa mengine. Wakizungumzia kuhusu habari zinazosambaa kuwa walifanya maafikiano na Wizara ya Elimu kuhusu mkataba wa mwaka 2021-2025, walisema kuwa hakuna mazungumzo ambayo yalifanyika, wakiitaka Wizara ya Elimu kufuata njia mwafaka ya kufanya mazungumzo na wahadhiri na kukubaliana.
To make it clear to the CS, Minister of Education, my senior Ogamba, CBAs are not negotiated through letters. I saw a letter circulating in the media purporting that we have reached consensus. How do you expect us to go and negotiate on retirement age?
Wito umetolewa kwa wahadhiri wote kujiunga na mgomo huo hadi pale watasikizwa.
All dons throughout the country, listen to the voice of the union. Can you stop? Join the strike. I want you to intensify this strike. I want you to escalate the strike. And I want you to upscale the strike.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Na tukiachia hayo ya mgomo ya maandamano, sasa tunaangazia haya kutoka maeneo ya Ukambani ila kutoka kaunti ya Makueni. Wakazi wa eneo la Mbiani katika kaunti ya Makueni wanahofia usalama wao kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu. Tukio la hivi karibuni likiwa ni mauaji ya ndugu wawili wanaosemekana kumuua mlinzi wa soko la Mbiani. Sasa wanaomba serikali kuingilia kati na kulinda usalama wao ili kuzuia visa kama hivyo kutendeka. Taarifa hile umeandaliwa na mwanahabari wetu Immaculate Karimi.
Ni tukio lililowasababisha ndugu wawili kufariki katika eneo la Mbiani, kaunti ya Makueni. Ni siku ya majonzi kwa familia ya Bwana Kamithi ambaye alikuwa mlinzi wa soko ya Mbiani, kaunti ya Makueni, ambaye aliuawa na ndugu wawili wanaodaiwa kuwa walikuwa wanataka kuiba katika duka moja katika soko hiyo kabla ya ndugu hao pia kuuawa.
Na usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa 6, mlango yangu ya kazi ilishikashikwa na watu na nikapigia watchman hapa Mbiani, nikamwambia akuje niangalilie wenye wananishikia mlango. Ila akaniambia ningoje muda kidogo afike. Vile alifika aliniambia ameona wenye wanashikashika mlango na akaniambia nirudi nilale, atashughulika na wenye walikuwa wanashikashika mlango. Na vile walitoka asubuhi, nilisikia watchman ameuliwa na watu wengine wawili pia wameuliwa.
Kaja hapa kama mwendo wa saa 5 na saa 4 na kitu hivi, saa 5. Akifika hapa akapigiwa simu, ni mwanamke. Nikasikia anamwambia kuja, kuja kwa ile baa ya Mathias na uharakishe. Na yeye akaniambia wacha niende, nikamwambia ni sawa. Akaenda, nikakaa kidogo kidogo, nikasikia simu ninapigiwa na kijana mwingine anaitwa Mwendwa.
Mama mzazi wa ndugu hao wawili aidha ameeleza tukio hilo lililowapelekea wanawe kuuawa, akisema kuwa walipigwa sana hata baada ya wanawe kusema kuwa walikuwa wamesalimu amri.
Wakabomoa mbele, wakasema ako nyuma, na hapa iko mtu, na hapa iko mtu. Haya, wakati walisema na hapa iko mtu, mimi sasa saa hiyo nimefukuzwa, nasimama na huko kwa sababu nimeshapigwa. Haya, nikaangalia, nikaangalia, wakabomoa mpaka wakabomoa hapa. Walipobomoa akainua mikono hivi, nikiwa namwangalia nikiwa mbali pale, kulikuwa na mwezi na walikuwa na mataa. Nimesurrender, nimesurrender, wacheni nitoke. Wakati alikanyanga hapa hivi, alipotoka akafanya kukimbia. Alipokimbia akifika pale hivi nikaona mtu, sijui huyo ni nani, akampigia hapa hivi. Akampiga. Alipompiga akakimbia, akakimbia. Kabla hawajavuka mto wakamshikia na huko. Wakatwanga, wakaulia.
Wakazi hao wakieleza tukio hilo wameonekana wenye hofu kwa usalama wao, ambapo wameiomba serikali kuangazia suala la usalama katika eneo hilo la Mbiani.
Sasa ile ningeuliza kama mzee wa mtaa, kama inawezekana, kama serikali ingeweza ilete polisi pale, kwa kuwa nyumba ziko pate kwa hiyo area na there's a lot of insecurity, itatusaidia kuepukana na vitu kama hizi, kwa kuwa pale security haiko, kwa kuwa hakuna askari.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Baada ya mwakilishi wadi wa Dela kaunti ya Wajir Yusuf Hussein Abdi kutekwa nyara na watu waliokuwa wamejihami mjini Nairobi, sasa familia na marafiki wake wamtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuingilia kati na kusuluhisha swala hili. Baadhi ya wakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Wajir wakisema iwapo mwakilishi wadi huyu alikuwa amevunja sheria angefikishwa mahakamani badala ya kutekwa nyara. Aidha, wamewataka wawakilishi wadi wengine kote nchini kushirikiana nao wanapoendelea kutafuta haki, kwani jambo hili linaweza kumtokea mtu yeyote.
Ikiwa ni majuma mawili tangu kutekwa nyara kwa mwakilishi wadi wa Dela, kaunti ya Wajir Yusuf Hussein Abdi katika mtaa wa South B mjini Nairobi. Familia na marafiki wa mwakilishi wadi huyu wamemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuingilia swala hili na kutumia mbinu zote ili mwakilishi wadi huyu kupatikana.
We are asking the head of DCI, the Director General DCI, and the Inspector General, the new Inspector General who has come to the office, please produce our son. We are disjointed, the family is disoriented. We do not know the situation that is covering our brother.
Tunaomba waziri wa usalama, tunaomba mkuu wa polisi, lazima haya mambo, najua hii mambo yamezungumzwa mpaka ndani ya bunge yamezungumzwa, lakini mpaka sasa serikali hakuweza kutoa majibu.
Baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Wajir wakisema hadi kufikia sasa Yusuf Abdi ajulikani aliko, wakitaka haki kutendeka na ikiwa mwakilishi wadi huyu alikuwa amevunja sheria angefikishwa mahakamani badala ya kutekwa nyara.
Yusuf Hussein yasemekana takriban siku 14 iliyopita ametekwa nyara, iko Nairobi, na hatujui mpaka sasa Yusuf Hussein ameshikwa na nani, ameshikwa na serikali ama ameshikwa na wajambazi.
If someone has done a mistake, then the person after 24 hours should be taken to court.
Mwakilishi wadi huyu ambaye ndiye kiongozi wa chache katika bunge la kaunti ya Wajir alitekwa nyara jijini Nairobi alipokuwa akielekea kwake na watu waliokuwa wamejihami mnamo tarehe 13 mwezi huu. Viongozi hao wamelalamika visa vya utekaji nyara ambazo zimeongezeka hivi karibuni.
We are really tired. Tired of harassment, tired of judicial killing, tired of abduction, mysterious, whereby no one can even say how it had happened.
Tarehe 13 mpaka leo wiki mbili tunaelekea na hatujajua hadi sasa kijana yetu yuko wapi. Inauma sana nakwambia, inatuuma sana. Tungependa serikali iingilie.
Aidha, walitaka wawakilishi wadi wengine kote nchini kushirikiana nao wanapoendelea kutafuta haki, kwani jambo hili laweza likamtokea mtu yeyote.
My fellow colleagues in the entire country for the 47 county assemblies, I urge from them that they show solidarity to their colleague. Let not tomorrow happen such an incident to you and then you feel helpless and lonely as we are feeling today.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Migori kupitia mpango wa kuwawezesha wenyeji inatarajiwa kutoa msaada wa kifedha kwa wakaazi wa wadi zote 40 za kaunti hiyo.
Waziri wa Biashara, Utalii na Vyama vya Ushirika Betty Samburu akisema kwamba mpango huo wa kuwezesha wenyeji kiuchumi utakuwa wa msaada ili kuwafaidi kiuchumi makundi 10 kutoka kila wadi katika kaunti hiyo. Waziri huyo akidokezea kuwa tayari kamati katika kila wadi zimeanza zoezi la kutambua makundi yatakayonufaika na msaada huo wa kifedha. Amesema kuwa kila wadi imetengewa shilingi milioni 100 na vikundi vinavyolengwa ni vile vinavyojumuisha asilimia 50 ya wanawake, asilimia 30 ya vijana na asilimia 20 ya watu wanaoishi na ulemavu.
We can jointly put up this project for the prosperity of our youths, for this county, as well as leaving a legacy for this nation together.
Program, we are targeting 50% women, 30% youths, and 20% special groups, including people living with disability. In the committees, we had a youth Gen Z representative in each of the wards. We had a person living with disability representative in the committee, and we had women in the committee. Each ward has been allocated 1 million, and we hope that depending on how the committees are going to arrange, that 1 million will benefit the ward. He said this is a ward-based program at the grassroots and meant to benefit the very vulnerable and down there at the group. What we have is a committee that once the application is done, they will be able to vet and give the beneficiaries, and that sensitization was undertaken at the grassroots level.
The Migori County Empowerment Plan. This has been executed through a bill that was passed in the Assembly to empower and give financial empowerment to various communities and various groups within.
Naam, kabla ya kuzamia kwenye taarifa ya michezo ni ruhusu ni watambue watazamaji hawa. Huyu anasema hii Undugu TV nafuatilia tukiwa Kawangware, ni Andrew Ombele na Rina Ombele. Asanteni sana. Mwingine anasema Elo Undugu TV ni Joseph kutoka Loitoktok, pongezi kwa taarifa tendeti na za kuaminika. Shukran. Mwingine anasema hey Fred, hi Freddy, ni Jacob Mondi kutoka Kadhungu, tumekupata vizuri na familia kwa ujumla, ubarikiwe sana. Umesalimiwa na Pastor Mondi, nimesalimika. Shukran. Mwingine anasema hii Undugu TV dunia yashangaza, ni Mungu atuhurumie. Anasema ni Agnes Mutua kwa Kavo. Asante. Katika michuano ya soka iliyofanyika barani Ulaya, Manchester City ilitoka sare ya mabao 2-2 katika mechi dhidi ya Arsenal, Barcelona ikilaza Villarreal mabao 5-1, huku AC Milan ikicharaza Inter Milan mabao 2-1. Tazama.